Majina naitwa Hassan Jabir Hamdu, umaarufu Dijong, no skills no talent. Hakika ambacho hichi kinachoonekana katika jimbo la Jang'ombe, mradi huu wa miundombinu ya barabara imeleta chachu kubwa katika eneo letu la Jang'ombe. Maeneo haya yalikuwa yakijaa maji, lakini sasa hivi faraja iliyokuwa kubwa kwa kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya ambayo wanayotufanyia wananchi wao katika eneo la Jang'ombe. Tumekwenda kujengewa barabara iliyokuwa bora kabisa, barabara yenye viwango, hali ya kuwa tunaona na mitaro hii ambayo itatusaidia kipindi cha mvua kupitisha maji taka. Itoshe kusema tumewakopesha imani, wamekwenda kutulipa fadhila viongozi wetu, na huu ndio uungwana na hizi ndio sifa za kiongozi bora. Haya ambayo tunayoyaona ni faraja kwetu wananchi katika jimbo la Jang'ombe. Mtaro huu utakwenda kutatua shida zetu, shida ambazo kipindi cha mvua basi inatulazimu kukodi gari kwa ajili ya kuhama. Sasa hivi faraja kubwa sana katika jimbo letu la Jang'ombe. Itoshe kusema Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi hatuwadai sisi jimbo la Jang'ombe mitano tena. Zoezi la utengenezaji wa barabara linaendelea asubuhi, mchana na usiku. Hakuna kupepesa macho. Kazi ambayo inayofanywa nadhani mnaiona, na hawa ni mafundi wetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wanaendelea na ujenzi wa barabara katika eneo letu. Nini tupate Wazanzibari? Nini tupate? Na ifike Oktoba 2025 basi tukafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hawa ambao wanotuletea maendeleo katika nchi yetu, basi na sisi tutawalipa katika kura ambazo za kishindo kabisa. Mitano tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa jina naitwa Ahmad Maulid Melo, mimi ni mzaliwa wa jimbo la Jang'ombe. Mimi nashukuru sana kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea hizi barabara na hii misingi ya maji. Maana tulikuwa tunapata shida sana kwa magari yetu na vyombo vyetu sie vya barabarani kama Honda na gari, kila siku tunabadilisha maringi, tunabadilisha shock up na vitu vingine, lakini sasa hivi tunateleza kabisa. Yani huu ni mgongo wa ngisi, na hapa tumejengewa msingi ambao unapitisha maji. Si ilikuwa ikija mvua tunaita gari na tunahama nyumba kwa sababu ya kupisha maji kwanza, yakishaondoka ndio tunarudi majumbani. Lakini sasa hivi tunashukuru sana marais wetu kwa walichotufanyia na kujengea misingi hii ambayo inapitisha maji na kuweza kuondokewa na lile jambo la kuingia maji majumbani. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, asante sana Dr. Mwinyi, mitano tena.
Naitwa Saidi Mohamed Nasiu, ni mfanyakazi wa CCECC. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri. Mitano tena kwa Dr. Mwinyi. Asante.
Soni Omari Salumu ni mfanyakazi wa CCECC. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake anazozifanya. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kwa moyo wake huo huo, maana si Watanzania walio wengi tunapata ajira kama hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mwinyi, aendelee tu miaka mitano tena kwa Mwinyi.
ALIYOYAKUTA na ALIYOYAFANYA hakika ni neema tupu kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mitano tena.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.